Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara moja. E bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, hata pia vile vile Twitter natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, Pierre mzee wa Liquid amekula dili nono la pesa leo mara baada ya kutrend sana katika mitandao ya kijamii hapo jana, na dili hili hapa ni kuhusiana na kitu ambacho kinafahamika kama Bamba Tune, ambapo ndipo alipoweza kula dili hilo hapo na kuotea mchongo kama huo hapo. Of course Pierre hivi sasa ameshakula madili ya kutosha, na hii ni mara baada ya umaarufu wake ambao umeweza kutokea kulingana na issue ile pale labda ya kunywa na maneno yake ama na viklipu ambavyo vinasambaa katika mitandao mbalimbali. Kuachilia mbali hiyo hapo, jana ni siku ambapo Pierre aliweza kutrend kinoma noma na dhidi ya mkuu wa mkoa kuweza kumshambulia ama kushambulia, na watu wakamhusisha Pierre kwa kuonekana kwamba watu wana trend wale ambao hawana manufaa ama hawana issue wala sio wa maana. Wanatakiwa, kuna watu ambao wanajua wana vipaji na wanatakiwa wapewe fursa na issue kama zile pale. Sasa jana ilikuwa ni siku ya Pierre, naweza nikasema, kwa sababu aliweza kutrend kinoma noma. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa bidada Wema Sepetu aliweza kuandika kwamba roho ya imani imenijia sana after kuiona hii picha da, ambapo ni picha ya Pierre aliweza kuiposti ambayo inamuonesha Pierre kama alikuwa kwenye tukio la Tokomeza Zero, nadhani ndio kodi ambazo alikuwa amevaa na aliweza kukaa kwa kusikitika sana. Nadhani ndio kitu ambacho bidada Wema Sepetu aliweza kuzungumzia kwamba akiona hiyo picha roho ya imani inamjia sana. Hajaeleweka vizuri, ama kuna watu ambao wameweza kumuelewa na kuna watu ambao wameweza kuacha kwenye mabano kwamba roho ya imani kivipi, anapinga wale watu ambao walikuwa wanaongelea zile kauli zao ama anaungana nao. Mimi nikasema sio kesi, kwa nini siruke katika sehemu ya comment section kisha nione wadau wameweza kumuelewa vipi bidada Wema Sepetu. Na Romy Jons naanza naye kabisa, tunafahamu ni kakake na Diamond na wanautani kabisa na Wema Sepetu, akasema kwamba anajuta, yani hiyo picha imekaa kama anajuta. Alafu mwingine anaitwa Official Ezi Robi anasema na kitu nachoshangaa ni kwamba Zero ya Kisarawe inakuja kutokomezwa da. Bwana huyu anaitwa Miriam Odemba anasema kwamba huu ni ushujaa wa kufanya kazi kwa bidii, hii ni kama chachu Pierre. Na huyu anaitwa T Galo anasema ndo umwambie bashito wako aache roho mbaya. Na Matukio Tanzania anasema kwamba ongea na RC mamangu Wema Sepetu, mwambie ajishushe kwenye hili, amekosea sana. Kuna sisi huwa tunamkingia kifua ila leo tunashindwa, aombe radhi, yeye sio Mungu. Na huyu anaitwa Jane Suma anasema acheni unafiki Bongo Movie na Bongo Flava, siwezi waita mastaa maana hamna hata chembe ya ustaa zaidi ya unafiki pindi anapozalilishwa. Si mlikuwepo na kushangilia kwa makofi haya, leo mnamuonea huruma, kama sio unafiki ni kitu gani? Wolper Stylish anasema baby lazima roho iume kwa mtu mwenye binadamu ndani yake. Bana Piereeliquid anasema asante sana dada Wema, ubaki kuwa juu. Achi, hiyo imepaa angani. Juma Lokole anasema sana. Bana hizo ndo komenti baadhi ya watu ambao wameweza kuruka ama nimeweza kuruka nazo ambazo waliweza kupost katika picha ambayo aliweza kuposti bidada Wema Sepetu, na ni comment ambazo watu waliweza kutupisha. Lakini siku chache nyuma ni kuna picha ambayo bidada Wema Sepetu aliweza kuposti design fulani kama yuko na mzee hivi, afu akaweza kuandika kitu ambacho kifupi nadhani unaweza ukanisikia na wewe unaweza ukatupisha comment yako kisha ukanieleza imekaaje hiyo hapo, na kunifollow mimi hapa katika kurasa wa Instagram na Snapchat natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bidada Wema Sepetu aliweza kuposti na kuandika kitu ambacho kinasema hivi: taarifa kwa umma, Kama huwezi kunizoea na nywele, hamwezi kunizoea tena jamani. Kichwa ni changu, mwili ni wangu, msinipangie. Toka 2006 nishaweka nywele za aina zote, sitaki tena nywele kwanza. Siku hizi na hivi nimepungua, sipendezi na minywele jamani. Niacheni nipumue. That's my favorite uncle by the way, Mjomba Ngedere. Bana, hiyo picha ambapo alikuwa ameweza kuipiga, alikuwa amepiga na mtu ambaye anamjidai ama anayedai kuwa ni uncle wake ambaye anafahamika kwa jina la Mjomba Ngedere. Lakini mantiki ya kuposti picha hiyo hapo na kuandika caption hiyo hapo ni kwamba anamaanisha ameweza kunyoa nywele zake, lakini watu wamezidi kumshambulia kwamba kachukiza na ishu kama zile pale. Akaweza kueleza kwamba mimi sipendezi nikiwa na nywele na ishu kama zile pale, na hivi sasa amepunguza mwili na nadhani wote tunafahamu na tunaona kwamba manywele yampendeza akiwa na mwili mwembamba. Hicho ndio kitu ambacho Bidada Wema Sepetu ameweza kukizungumzia na pia ameweza kumuongelea pia Pierre kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, and I hope utakuwa umenipata fresh kinoma noma, na kama hujanipata pia fresh, so kesi kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since the you know.